Kwenye maisha yako huwa yanakuwa kwenye phases, na moja ya kipindi muhimu sana ila ni cha hatari sana huwa kinaitwa glorious moment, kipindi ambacho ndio unakuwa upo kwenye piki ya kitu unachokifanya. Yaani kama ni cheo basi unakuwa upo katika cheo cha juu, kama ni fedha basi unakuwa upo vizuri kifedha, kama ni kujulikana basi brand yako inakuwa ipo very strong, watu wanakufahamu. Ni kipindi ambacho ni rahisi sana kujisahau. Watu wengi kwa kutokujua nini cha kufanya wakati ule, wanatengeneza hatima ambayo inakuwa ni mbaya au ambayo inawagharimu zaidi. Kuna mambo ya kuzingatia, kwa sababu usipoyazingatia mapema yanaweza kugharimu mbele ya safari. Cha kwanza kabisa ni kukumbuka kwamba hicho kipindi kinaweza kupita. Yes, kipindi kinaweza kupita, mambo yanaweza kubadilika. Yaani ni hivi, kama ni cheo, kesho unaweza kupoteza. Kama ni pesa, pia zinaweza kupotea. Kama ni umaarufu, unaweza pia kupotea, au kama ni jina, pia linaweza kusahulika. Tumeona watu wengi sana ambao walishawahi kuwa katika glorious moment, dunia nzima ikawajua, lakini leo ikiwataja hakuna mtu anayewathamini, hakuna mtu anayewajali tena. Leo akitokezea mahali hakuna mtu anayemthamini, hakuna mtu anayemjali tena. Kuna watu walijivunia kitu walichonacho, walijivunia cheo, walijivunia mali, lakini leo wamepoteza vitu hivyo. Wengine wanaomba msaada, wengine wanatafuta namna ya kuweza kuinuliwa tena. Kwa hiyo ni vizuri kujua kuwa ukiwa katika glorious moment yako, kuna wakati inaweza ikabadilika au kuna wakati inaweza ikapita. Lakini cha pili, jenga au inua watu wengine pia. Hiki ni kitu cha muhimu sana. Nimeona watu wengi kwa mifano halisi ambao walipokuwa na cheo, walipokuwa na nafasi, walipokuwa na pesa, walipokuwa na jina, hawakuinua watu wengine. Ukweli ni kwamba wakati wako utakapofika na wewe wa kupata changamoto, wakati wa kuanguka chini au wakati wa kurudi nyuma, watakaokusaidia wengi sio wale ambao mlikuwa level moja. Nisikilize vizuri hapa. Watakaokusaidia wengi ni wale ambao uliwainua kutoka chini na kwenda juu. Watu wengi ambao hawakuwajenga watu wengine wameishia katika wakati mgumu. Leo utashangaa mtu alikuwa maarufu, alikuwa anajulikana, alikuwa na pesa, alikuwa na cheo, anapata shida, hakuna mtu anayeonekana. Anaanza kujiuliza kwamba ah, I say, mbona nilikuwa nafanya nao kazi? Mbona watu hawa nilikuwa nao ofisini? No, wengi watakaokusaidia ni wale ambao uliowajenga, ni wale ambao uliowainua. Jitahidi sana kila wakati mambo yako yanapokwenda vizuri, inua watu, sapoti watu. Kama ni fedha, wape mtaji, wape fursa ya kusoma, wape nafasi. Kadri watu wengi unapowainua na kuwajenga, ndipo wanapokuwa msaada kwako baadaye pia. Jambo la tatu, usipoteze key people kwenye maisha yako. Tafadhali sana, kipindi hiki unapokuwa katika glorious moment, kuna watu wa muhimu kwenye maisha yako. Huwa tunasema kwenye network zipo za aina tatu. Kuna personal network, watu wako binafsi ambao unaweza kushare hisia, mambo yako ya ndani, udhaifu wako na changamoto zako. Lakini kuna operation network, watu ambao unafanya nao kazi kila wakati wanakusaidia katika kutimiza majukumu yako. Lakini kuna strategic network, watu ambao upo nao kwa sababu ya kule unakotaka kwenda au vile unavyotaka kuwa kesho. Sasa mara nyingi sana watu wengi tunapokuwa katika glorious moment, kati ya watu ambao tunaowapoteza haraka ni wale wa kwanza ambao wanaitwa personal network. Ni watu ambao wanakupenda tu na walianza kupenda siku nyingi. Sasa usije ukajisahau kuwa unapokuwa katika glorious moment ni kama taa ya mwanga inapong'aa gizani. Inapong'aa gizani nini kinatokea? Wadudu wa kila aina wanaifuata ile taa. Sio wote wale ambao wanaifuata ile taa ni kwa sababu wanaipenda ile taa. No, wanaifuata ile taa kwa sababu inang'aa. Unapokuwa umeinuliwa juu sana, ni nini kinatokea? Watu wengi watakuzunguka. Sasa usije ukajisahau, ukasahau kuwa watu waliokuzunguka wamefuata umaarufu wako kama wadudu walivyofuata mwanga wa taa, wamefuata cheo chako, wamefuata mamlaka yako, wamefuata fursa ambazo zinapatikana kwa kuwa pamoja na wewe. Usipoteze watu wako wa muhimu ambao ni key people. Kaa chini, andika watu gani ambao ni wa msingi, ambao hutaki kuwapoteza, ambao popote utakapokuwa na level yoyote utakayokuwa watakuwa pamoja na wewe, utakuwa pamoja nao, kwa sababu mara nyingi sana unapokuwa juu watu watakuzunguka, na usipokuwa makini utashangaa kwa sababu umezungukwa na watu wengi wapya, basi wale wa zamani ambao ni wa muhimu wamejengewa mpaka, hawawezi kufikia. Na utakaposhuka, kumbuka, aidha wale wa juu utawaacha kule kule juu au watahama na kwenda kwa mtu mwingine wa juu. Ila chini utakaposhuka ndio utakutana na wale wa zamani ambao haswa walikuwa ni watu wako wa muhimu. Usisahau key people kwenye maisha yako. Lakini jambo la mwisho ni kwamba usiwaonee watu wengine wala usiwaumize watu wengine. Kwenye glorious moment mtu anaweza akajisahau, akajiona kuwa ana nguvu zote, ana mamlaka yote, ana uwezo wote. Usilolijua ni kwamba mamlaka yanaondolewa tu, hivi vitu vinapotea. Kuna watu ambao walikuwa mabilionea kabisa, mambo yalitokea baada ya muda wakarudi wakawa ni watu wa kawaida kabisa. So ukipata nafasi, usiwaumize watu, usikandamize watu, usifanye watu wengine watoe machozi, usifanye watu wengine walie, Usifanye watu wengine wamwagike damu. Jitahidi sana kujenga watu, kuwasaidia watu, kuwaimarisha watu. Kila mtu akikumbuka, anatakiwa kukumbuka kwa wema wako. Ni ukweli usiopingika kwamba huwezi ukapendwa na kila mtu, lakini pia huwezi kumtendea mema kila mtu. Lakini kwa kadri unavyoweza, jitahidi kutenda mema, kuwatendea watu wengine mema. Kumbuka jambo hili, katika maisha yako utapitia glorious moment. Inawezekana hata sasa hivi unapitia, lakini si jambo linaloweza kudumu kwa uhakika wake kwa 100%. Kuna siku utakutana na changamoto. Jitahidi siku utakapokutana na changamoto, huwa umewekeza vya kutosha kwa watu ambao watakusaidia katika changamoto, watu ambao watakaosema huwezi kuanguka na mimi nipo, huwezi kulala njaa wakati mimi nipo, watoto wako hawawezi kushindwa kwenda shule wakati mimi nipo, huwezi kufeli wakati mimi nipo, nitasimama pamoja na wewe. Watu wa namna hii wanatengenezwa vizuri sana tunapopitia katika glorious moment zetu, na hivyo ni muhimu sana kuto kujisahau.